Tunaendelea na taarifa ya habari. Watumiaji wa huduma ya usafiri wa mabasi yaendao haraka jijini Dar es Salaam kuanzia kesho wataanza rasmi matumizi ya kadi za kielektroniki, hatua inayoelezwa itasaidia kupunguza foleni wakati wa kusubiri kukata tiketi za kupanda mabasi hayo. Kadi hizo zitakuwa zikiuzwa kwenye vituo vikubwa vya mabasi vya mwendo wa haraka vilivyo Kimara, Ubungo, Moroko, Gerezani na Feri. David Ramadhan ameandaa taarifa zaidi.
Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, watendaji wakuu wa Max Malipo na UDA-RT ambao ndio watekelezaji wa mpango huo wamebainisha kuwa kadi hizo zitauzwa kwa gharama shilingi 5,000.
Kama mnaelewa kuwa tulikuwa tunatumia tiketi na tuna wiki kama nne na mmeona pitfall ya kutumia tiketi. Watu wanatupa barabarani, wanafanya nini na nini, mashine zinasumbua na vitu kama hivi. Kwa hiyo tulichowaitia ni kuwa tunataka kuanza kuuza kadi kesho.
Lakini kwa sababu hii ni kadi ambayo ina thamani ya pesa kama tulivyosema, ni kwamba ni lazima mtu ajisajili. Faida ya kujisajili ni kwamba hii kadi itavyopotea ni kwamba unaweza ukapiga huduma kwa wateja ukajitambulisha kwamba hii ni kadi ni ya kwako kwa vitambulisho maalum, alafu utapobadilishiwa kadi, ile pesa iliyopo ndani ya ile kadi itahamishiwa kwenye kadi yako mpya.
UDA-RT ambayo imesisitiza huduma ya matumizi ya kadi itakwenda sambamba na matumizi ya tiketi za karatasi ambazo zilianza kutumika tangu Mei 16 mwaka huu. Wakati huo huo, Wizara ya Ujenzi kupitia Wakala wa Ufundi na Umeme TEMESA imeanza kuweka taa kwenye vivuko vya madaraja ya waenda kwa miguu vilivyopo kwenye mradi wa mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam. Madaraja ya waenda kwa miguu ambayo yanatarajiwa kufungwa taa katika kipindi cha siku 12 zijazo ni daraja la Ubungo, Kimara na Moroko.
Tunatarajia kufunga taa sehemu zile ambazo ziko giza kwenye madaraja haya ya waenda kwa miguu Ubungo, Kimara na Moroko. Kwa sasa tumeanza na Ubungo.
Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan.